Ni wakati wa ngenga ndani ya Ngengani. Mwaka huu kwenye ngenga za siasa, mwaka huu tunaozungumza huu,
2024.
Hamad Rashid alitangaza kung'atuka wenyekiti wa chama cha ADC.
Ndio.
Ehe, make tunatibitiza kutosha tu. Sasa Hamad Rashid akasema hatagombea tena wenyekiti wa chama cha ADC.
TBT za kutosha sana tunazo hapa. Cha ADC anajiweka kando.
Nguli kabisa wa siasa huyu. Baada ya pale uchaguzi ukafanyika na kadhalika. Tulivyopiga naye story kwenye ngenga, akasema si vyema mtu kukaa madarakani muda mrefu.
Mrefu sana.
Akasema pia angalia umri, angalia nyakati zinataka nini, bwana kaa usikae sana,
Utakuwa kama
andaa watu. Naona Sasa baada ya ile kauli wanangenga tukaichukua ile kauli tukawapelekea kwa wenye viti ambao bado wamekaa madarakani kwa muda mrefu sana.
ndio. Muda mrefu.
Na moja kati ya mwenyekiti ni mzee Mwaijojele.
George Mwaijojele.
Mzee Mwaijojele ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCK.
CCK.
Tukamwambia mzee, nyinyi hapo mmekaa muda, mbona mnakaa sana?
Vipi? Kulikoni mzee wetu?
Yeah. Alafu ile kauli ni kama ya kinabii, huo mjadala umeibuka tena hivi karibuni.
Unaendelea sasa hivi pia.
Unaendelea sasa hivi.
Huko mpaka sasa kwa sababu
Mjadala huo bwana upo Kafu, mzee Lipumba karudi, upo kwenye chama kikuu cha upinzani.
upo pale, Lipumba karejea. Wako hapo Chadema tunamshuhudia Mbowe na yeye akichukua fomu.
Sawa
Wako ambao wanazungumza vipi?
Sasa ngenga zilianzia chama cha CCK pale na kumwambia mzee David Mwaijojele, bwana mzee Mwaijojele,
Vipi wewe?
mbona kakalea kiti cho utaachia lini?
Hivi kuna ubaya?
Amna.
Kuna nini kiti muda mrefu kwenye chama akiwa anaweka maono yake?
Amna, kuna Itakuwa kuna ubwela.
Au ubaya kuna, ila ubwela upo.
Ubwela upo.
Hasa kama kuna ubwela. Ubaya si ulitangulia?
Bwana wanajua wenyewe wanachama na zinajua nyakati na mazingira. Sawa Najua kwa hiyo cheki mzee alijibu nini, kwa sababu moja kati ya mzee Hamad Rashid jambo alitaja ni umri. Kwa hiyo bwana, hebu jaribu hata kuheshimu umri wako, nguvu zako zinaisha.
Lakini wakati mwingine inawezekana kwamba kuna maono fulani hivi ameabeba, anaona bado hayajawa.
Kama usemavyo. Kama usemavyo wewe.
Yani nimejaribu kuwaza hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ametoa majibu yake na mtazamo wake
Mzee akaambia bwana, wewe umri wako umeenda, mbona bado upo mzee Mwaijojele hapo sisi
ambayo bado tuko nayo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Jina langu ndugu yangu naitwa David Daudi Mwaijojele, mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK Taifa, mwenyekiti wa ADC ameachia ngazi na anashangaa.
Kuna watu kama wewe, kuna watu kama John Cheyo, kuna watu kama Mbowe wanatajwa bwana, bado mnang'ang'ania ng'ang'ania vyama hivi. Kuna watu mbalimbali, yani viongozi mbalimbali wenye viti. Yeye anaona kwamba anatakiwa mwapishe vijana.
Sasa mimi hapa nimeanza kuongoza chama hiki ni miaka 5 tu, yeye ameongoza miaka 10, na vile vile kumbuke ile alikuwa waziri, alikuwa mbunge, amefanya katika nyadhifa mbalimbali serikalini kule Zanzibar. Kwa hiyo yule huwezi akajifananisha na watu wengine.
Umejipa muda gani kuachia madaraka CCK?
Unajua kuna mambo ya Mwenyezi Mungu, kuna mambo ya wanachama, kuna mambo yangu binafsi.
Ndio. Kabla hujamalizia.
Naweza mimi nikasema sasa naachia CCK baada ya miaka 10 au 15, wanachama akakuhitaji uendelee. Hilo ni jambo lingine.
Sawa. Endapo wanachama wa CCK watasema wanakuhitaji uendelee, utaendelea?
Ikifika miaka 10 hapo kama Hamadi Rashid, inabidi waachie vijana wenyewe waendelee.
Wanachama wakikuhitaji wakisema bwana mzee Mwaijojele unatuongoza vizuri, bila wewe CCK itayumba.
Hiyo sasa, hiyo tuseme ni fursa au ni nafasi sasa Mungu anakuwa amekupa nyingine nje ya mkataba wako, kwa sababu hivi vyama havina garantii kwamba uongoze miaka kadhaa. Yule Hamadi Rashid katiba yao inasema vile, hajakwambia hilo?
Ameniambia.
Sasa si katiba yetu haina limit kwamba uongoze miaka 5 ndio mwachie fulani, ila mwenyewe unajipima Kwamba hapana, sasa ngoja niwachie na wenzangu nao waongoze vile vile. Kwa sababu chama sio mali yako kwamba utaongoza wewe mpaka kuja kutoka duniani, hapana.
Kwa hiyo vyama ambavyo vina wenye viti wanaong'ang'aniwa na wanachama wao, bwana usituache ubaki, wewe unaona hiyo ni sahihi kabisa, mwenyekiti kama anahitajika na wanachama abakie?
Mimi sikubaliani kwamba mtu aongoze miaka 30, miaka 20 ni mwenyekiti tu, na vijana wapo wanamaliza vyuo vikuu na wana vipaji, ung'ang'anie miaka 30, 20, kwanza unakuta hata mawazo mapya huna, unarudia yale yale.
Sio kung'ang'ania, ni wanachama wanamng'ang'ania.
Sasa chama lazima tuandae watu mbadala wetu, kwamba unapokuwa na nani, unakumbuka hata nani Musa, wewe ye Christian Musa, unaona alifika wakati akasema, Mungu akamwambia mwandae Joshua, wewe hautavuka kule.
Joshua,
Kwa hiyo Joshua aka take off, unaona. Lakini Israeli walikuwa wanampenda sana Musa, endelee hata mpaka hata wanambeba kwenye hata kwenye gari au wamsukume kama alisukuma mlema miaka fulani kipindi kile. Mungu akasema inatosha, mwachie huyo mtumishi wako afanye hivyo. Kwa hiyo ili tufanye nchi yetu vizuri katika nyanja mbalimbali, sio tu katika siasa, hata katika serikali, ni lazima tukubaliane kwamba kuachana madaraka bila kusukumwa kwa amani na muda ukifika ni jambo zuri sana tena la hekima. Baba mwema, kiongozi mwema ni yule anajiandaa pia kupisha watu wengine, ili akiwepo awe mshauri au naye ajifunze kwa wengine.
Watu wataona kama unawachanganya mzee Mwaijojele. Wewe umesema kwa mfano ukiondoka utasikiliza wanachama, wakikwambia ubakie utabakia. Mimi nataka nijue msimamo wako ni upi. Endapo wanachama watakwambia mzee bakia hapa CCK tunakuhitaji.
Sasa umri, unajua umri pia utajipima, je, naweza kuendelea?
Vipi kama unaweza kuendelea?
Ninavyojiona mimi uko mbele miaka 20 si ngapi, uko 15 ngapi, siwezi.
Vipi kama utajikuta una nguvu? Mbona tulikuwa na mzee wetu hapa alikaribia miaka 100, alikuwa anafanya jogging na kadhalika. Na umesema ya Mungu yajui.
Hapana, naweza kuwa mshauri wa chama, lakini tupishe na wengine waongozi.
Mwaijojele wala.
Hapana, siwezi.
Kwa hiyo
Ila sasa hivi nimepita na miaka 5 hii mingine, maana mwaka jana ndio mfanyiko wa uchaguzi. Ina maana mpaka 2028 huko itakuwa miaka 5 imeisha. Sasa unaona nilipo hapa kwenda 2025 umri pia naona utakuwa umeenda, sio kwamba nitaonekana hivi.
Sasa mbona mwanzo uliniambia utawasikiliza wanachama wanasemaje?
Of course nitawasikiliza, lakini pia katika kuongoza kwangu nitaangalia navyoona. Si unajua siasa hizi, siasa usifikiri watu wanapenda tu. Wengine wanaweza kusema uendelee, lakini pengine mioyoni mwao wasemi hivyo, wanaogopa kusema mbele yako tu kwamba mzee pumzika kidogo na sisi tubaki tuongoze. Wewe je, ulikuwa unaonaje, niendelee au niachie kwa ushauri wako?
Mzee, mbona unanitega mzee wangu? Unamtega mwandishi wa habari? Haujui kwamba waandishi hatuna chama?
Wewe tufanye tu mfano tu ushauri, maana waandishi pia ni washauri.
Mfano. Sasa hii mfano ungekuja inbox hapa hewani mzee wangu.
Okay. Kwa kweli nakupongeza sana ndugu yangu Samu, mtu mzuri. Ni mtu mzuri na unasaidia nchi, maana nyinyi mnaelimisha jamii, mnafikisha habari hizi mbali sana.
Ngenga za siasa.
Naitwa Joseph Roman Selasini, makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi.
Hoja inayosemwa ni kuhusiana na mzee Hamad Rashid, tumeona ametuaga, ametoka. Ameniambia naye ana mshangao kidogo kwamba kwa nini watu wanang'ang'ania madaraka licha ya kwamba yeye kuna baadhi ya wanachama wamemwambia mzee bakia, yeye akasema bwana vijana wanatosha. Mzee Selasini, wewe unasemaje? Naye pia unaonekana mzee.
Kwanza Ahmad Rashid akisema kwamba anashangaa vyama vingine anafanya makosa. Tena makosa makubwa sana, kwa sababu Ahmad Rashid ni mwanasiasa mkongwe. Kwa hiyo lazima aelewe kwamba vyama vipo kwa mujibu wa katiba na viongozi wako madarakani kwa mujibu wa katiba za vyama vyao. Na Ahmad Rashid pia lazima aelewe kwamba custodian wa katiba zote za vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa. Yeye ndio anayepaswa kuhakikisha kwamba katiba za vyama zinatekelezwa, kwa sababu chama cha siasa kinapoanzishwa viko vitu ambavyo lazima msajili apelekewe.
Okay.
Na kitu mojawapo ni katiba. Kwa hivyo ukiona kwamba kuna viongozi wako madarakani na hakuna hatua zozote ambazo msajili amezichukua, tafsiri yake ni kwamba hawavunji katiba za vyama vyao. Sasa kwa mfano Chama cha Mapinduzi, yani chenyewe kwenye katiba yake ni kwamba muda wa kiongozi madarakani ni miaka 10.
Na ikiisha miaka 10 ni kwamba hawezi kuchaguliwa tena. ABC kama alivyosema iko kwenye katiba ni miaka 10. Ikiisha hiyo 10 hawezi kuchaguliwa tena. NCCR Mageuzi ni miaka 10.
Tupitishe na Chadema kidogo.
Mimi katiba ya Chadema nina hakika kwamba hiyo clause haipo, isipokuwa kuna utaratibu wa kuchagua viongozi kila baada ya miaka 5. Yaani kila baada ya miaka 5 lazima viongozi wachaguliwe.
Sawa sawa.
Kwamba ni kuna muda fulani ambao huo muda ukipita basi kiongozi hatachaguliwa tena. Mimi sikumbuki kama hiyo ipo.
Okay.
Na maana yake ni kwamba miaka 5 ikiisha, yule aliye madarakani akigombea akichaguliwa, maana yake wanachama wanapenda waongoze.
Okay.
5 ikiisha akichaguliwa tena, maana yake wanachama wanapenda waongoze.
Kwa mfano mzee Mwaijojele wa CCK amesema yeye wanachama wakitaka aongoze atakataa, na mzee Hamad Rashid amesema amekataa wito wa wanachama kumtaka aongoze tena.
Sasa Hamad Rashid, huo wito ambao wanachama wamemkataa.